الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فقد روى الإمام ابن حبان في صحيحه فقال: أخبرنا محمد بن الحسن ابن قتيبة اللخمي قال: حدثنا ابن أبي السري وهو محمد ابن المتوكل قال: حدثنا عبد الرزاق وهو عبد الرزاق الصنعاني رحمة الله تعالى عليه قال: أخبرنا معمر، أمسيما أمتخبريش معمر وهو معمر ابن راشد، عن قتادة كتوك وقتادة ابن دعامة السدوسي أبو الخطاب رحمة الله عليه، عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه الصحابي الجليل قال: أمسيما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير نساء العالمين مريم بنت عمران، وخديجة بنت خويلد، وفاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم، وآسية امرأة فرعون. حديث صحيح. Mtume alayhi salatu wassalam katika hii hadithi ambayo mmeisikia kwa isnadi yake anatutajia aina za wanawake wabora, kutuambia juu ya wanawake hawa wabora. Anataka Mtume sallallahu alayhi wasallam tutafute sisi Waislamu Kipi ambacho kimewapelekea wanawake hawa wakapata ubora ili waige ubora huo wake wa Waislamu? Wametaja ahlul ilmi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akitaja watu katika Qur'ani kwa wasifu mzuri, katika maana zake kwamba Waislamu waige hicho ambacho kwacho Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waja wake hao. Kawataja katika Qur'an Ashabul Kahf, akasema innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Fityatun ni vijana wadogo, amanu bi rabbihim, waliomwamini Mola wao. Kwa hiyo vijana wadogo wajipambe kwa wasifu wa al-iman, imani kumwamini Allah kuwa ni Rabba, imani kumwamini Rasul alayhi salatu wassalam kuwa nabia, imani ya kuamini Qur'an kuwa ni kitaban amekishusha Allah, hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan. Vijana wajipambe kwa wasifu huu. Allah amemtaja kwenye kitabu Ibrahim na kazi yake ya kuitangaza tauhid na kazi yake ya kuipiga vita shirk na kuvunja mizimu na masanamu. Wakasema watu wake, sami'na fatan, sami'na fatan, tumemsikia kijana mdogo, yadhkuruhum, akiwataja waungu wetu kwa ubaya, yuqalu lahu Ibrahim, kijana mdogo huyo anaitwa Ibrahim. Kutoka kwenye marhala haya mpaka kufikia Allah anamtaja Ibrahim, anasema umma, inna Ibrahima kana umma, Ibrahim alikuwa ni umma. Mmoja anakuwaje kuwa ni umma? Qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran lian'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Wasifu wa Ibrahim al-Khalil, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون. Mmepata nyinyi umma wa Muhammad mfano mwema wa kuiga kwa Ibrahim. Ibrahim ambaye ni fata, kijana, katumiaje ujana wake? Kwa Allah anapowataja waja kwa wema katika Qur'ani, anataka wewe Muislam uige nyenendo zao, ufuate njia zao, upite katika mapito yao, ujipambe kwa sifa zao. Kadhalika anaposema khairu nisa'il alamin, wanawake walio bora katika wanawake wa walimwengu ni Maryam binti Imran. Alikuwa na nini Maryam binti Imran? Allah anamtaja katika Qur'ani kwa wema, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Sifa hizi wazichukue wanawake wa Kiislamu. Na Maryam binti wa Imran ambaye aliuhifadhi utupu wake anil fahisha, kutokamana na machafu, akauhifadhi utupu wake kutokamana na machafu asiyaendee. Kwa wanawake wa Kiislamu wajipambe na sifa hii ya Maryam. Fanafakhna fihi min ruhina, tukampulizia roho yetu Isa. Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi, Maryam akasadikisha maneno ya Mola wake na vitabu vyake, kwa maana akamsadikisha Allah subhanahu wa ta'ala, akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, akazifanyia kazi sharia mpaka akafikia yeye kuwa ni siddiqa. Siddiqa saddaqat, huyu ni siddiqa. Siddiqa au as-siddiqiyya ni daraja katika Uislamu. Amefikia Maryam daraja hilo. Wa ummuhu siddiqatun, akimtaja mamake Isa. Wa ummuhu siddiqa, na mamake Isa ni siddiqa. Amefikia kwenye daraja la as-siddiqiyya, ni daraja baada ya daraja la unabii. Daraja la as-siddiqiyya hiya kamalul ilmi wal amal, ni ukamilifu wa elimu na matendo. Kwa maana alikuwa ana ilmu ya kisharia, lakini kadhalika anaifanyia kazi ile ilmu. Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi, akasadikisha maneno ya Mola wake na vitabu vyake, akawa siddiqa. Allah subhanahu wa ta'ala akamkhitari, Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua Maryam. Idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Waliposema malaika kumwambia Maryam kwamba ewe Maryam, hakika Allah amekuchagua. Kuna mambo mazuri aliyafanya Maryam akachaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wataharaki, na akakutaharisha, min al-afati al-munqisa, kutokamana na maafa ambayo yanakupunguza kitabia, baada ya kuwa amekukhitari Mola wako na amekuchagua. Wastafaki ala nisa'il alamin, amekuchagua juu ya wanawake wote wa walimwengu. Neema hizi ulizopewa na Allah, neema ukipewa shukuru. Ndio maana wakamtaka malaika Maryam ashukuru juu ya hizi neema. Ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. Ewe Maryam, uqnuti li rabbiki, dumu kwenye taa kwa ajili ya Mola wako, dumu na hali ya taa kwa Mola wako, sujudu na urukuu pamoja na wasaliji. Khairu nisa'il alamin Maryam bintu Imran. Kapataje ubora huu kwa haya mlioyasikia katika hizi al-ayat? Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa Khadijatu bintu Khuwailid, na Khadija binti wa Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, mama wa watoto wake sita, ambaye alimnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallama, alimsaidia Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa mali na hali, lakini kadhalika alimtia nguvu katika dini. Khadija bintu Khuwailid Ambaye ile siku ambayo amerudi Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka katika Jabal Hira, yarjufu fuaduhu, ukiwa moyo wake umeingiwa na woga, anatetema. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anakuja nyumbani kwa Khadija anatetemeka, anawaambia watu wa nyumbani kwake, zammiluni zammiluni, nifunikeni nifunikeni. Fazammaluhu, wakamfunika maguo alayhi salatu wassalam, hatta dhahaba anhu ar-rawu, mpaka pale woga ulipomuondoka bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Akasema kumwambia mke wake, ya Khadija, mali Khadija, nina nini mimi? Laqad khashitu ala nafsi, wallahi naiogopelea nafsi yangu kwamba haitoweza kubeba mzigo huu wa maelekezo na wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Khadija, mwanamke mwema, anamliwaza mume wake, anamtia nguvu mume wake, amwambia kalla la yukhzika Allahu abada, hapana hapana, hatokufedhehesha Allah abadan. Kwa nini? Kisha akajenga hoja kwa uzuri wa tabia zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia innaka latasilu rahim wa tasduqu alhadith wa tahmilu alkal wa taksibu alma'dum wa taqri adh-dhayf wa tu'inu ala nawa'ib alhaq. Tu kama wewe hufedheheshwi, tulia, wewe ni mtu mwema, wewe una mazuri, wewe hakika unasaidia, wewe ni mkweli, wewe unaunga udugu kwa msaada, wewe unazungumza mazungumzo ya haki, wewe unambeba mtu mnyonge, wewe unampa aliyekosa kwa wengine, wewe unapika vyakula kwa ajili ya wageni, wewe unasaidia yanapotokea matatizo kwa haki. Hufedheheshwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Akamtuliza. Na hii ndiyo nafasi ya mwanamke mwema, kwamba kazi yake ni kumtuliza mumewe. Akamtuliza Khadija, kumtuliza Rasuli alayhi salatu wassalam, kisha akamchukua kwenda naye kwa mtoto wa ammi yake Waraqa ibn Nawfal ibn Asad ibn Abd al-Uzza. Akamwambia, ya ibn am, ewe mtoto wa ammi, isma' min ibn akhik, sikia kutoka kwa mtoto wa kaka yako, ana maneno yake, ana habari zake. Na alikuwa Waraqa ibn Nawfal ibn Asad ibn Abd al-Uzza tanassara fil jahiliya, aliingia katika unasara zama za ujahilia, na alikuwa akivisoma vitabu. Akasikia habari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwelezea yaliyomtokea katika gharu Hira, akamwambia huyo ambaye amekujia ni Annamus, Annamus alladhi kana yanzilu ala Musa wa Isa, umeteremkiwa na malaika mkubwa ambaye alikuwa akiwajia kina Musa na Isa. Wewe utakuwa ni nabii wa umma huu. Ya laitani fiha jad'a, laiti Allah wakati huo angelinirudisha katika hali ya ujana, mimi Waraqa nikawa kijana. Idh yukhrijuka qaumuk, pale ambapo watakufukuza watu wa mji wako. Akashangaa Mtume alayhi salatu wassalam, akasema awa mukhrijiyahum, watanitoa? Akamwambia naam, ma jaa rajulun bimithli ma ji'ta bihi illa udi, hajawahipo kuja mtu mithili ya yale uliyokuja nayo ila alifanyiwa uadui na watu wake. Laiti wakati huo nikawa hai, ansuruka nasran muazzara, ningeli kunusuru nusra ya kishindo ewe Muhammad.
Ayuha nasu ibadallah, nafasi ya Khadija. Na ndio maana Rasul alayhi salatu wassalam kwa kuelewa wema wa Khadija na utukufu wa Khadija na msaada wa Khadija katika kueneza da'wa. Naam, Rasul alikuwa akitoa taalimu, Khadija alikuwa akitoa mali, kadhalika na maliwazo akimliwaza Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio maana hata baada ya kufariki kwa Khadija, Rasul alayhi salatu wassalam mara kwa mara alikuwa akimtia mdomoni Khadija, mpaka wakawa wanapatwa na wivu baadhi ya wake zake kama vile Aisha, kwamba Khadija, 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 kila wakati unamtaja Khadija, kana kwamba hakuna mwanamke bora zaidi ya Khadija, mwanamke wa Quraish mkongwe ambaye amedondokwa na meno yake, amefariki, Allah amekupa bora kuliko yeye. Mtume anamwambia la, hajanipa Allah mbora kuliko Khadija. Khadija amenisaidia kwa mali, Khadija alikuwa akiniliwaza. Kwa Khadija nimeruzukiwa watoto pale niliponyimwa watoto wa wanawake wengine. Na Rasul alayhi salatu wassalam katika hali ya kumuenzi Khadija alikuwa anachinja mbuzi, alafu anapeleka nyama kwa marafiki wa Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Na siku moja Rasul alayhi salatu wassalam alipokuwa amekaa nyumbani kwake kwa Aisha, akaja mwanamke mmoja akibisha hodi. Sauti yake ilikuwa ikifanana na sauti ya Khadija, kumbe ni dada yake Khadija akiitwa Hala. Alipobisha ile hodi, Rasul alayhi salatu wassalam akafurahishwa na ile sauti kwa kumkumbuka Khadija, akasema Allahumma, Allahumma Hala, Allahumma Hala, ewe Allah jaalia huyo kuwa ni Hala bintu Khuwailid. Akafungua mlango, ni Hala bintu Khuwailid, dada yake Khadija radhiallahu ta'ala anha wa ardaha. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nas ibadallah, wanaume katika sifa ya kuchagua wanawake wanatakiwa wachague wale wanawake ambao wamebeba sifa hizi na ukamilifu waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaume waliokuwa wengi, mpaka akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kamula minar rijali kathir, wamekamilika katika wanaume wengi. Walam yakmulu minan nisa'i illa arba'un, na wala hawajakamilika katika wanawake isipokuwa wanne. Akamtaja Maryam, kisha akamtaja Asia, kisha akamtaja Khadija, kisha akamtaja Fatima binti Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na ukamilifu wa wengi waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika wanaume, ila bado kutokea baadhi ya mazingira wanaume hawa wanaingiwa na arrau katika mioyo yao, na wao wana maarifa, na wao wanaweza kuyakabili matatizo na shida, lakini wakihitajia baadhi ya wakati wanawake kuwatia nguvu na kuwatia maneno ambayo ya kuwapa faraja, kama ambavyo tumeliona hili kwa Khadija kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amr bin al-As alipokuwa anakaribia kufa alikuwa anawoga radhiallahu ta'ala anhu wa arda, akahitajia yule ambaye atamkumbusha juu ya mema na mazuri, yamtia nguvu ili aikabili vyema ile rihla yake na ile safari yake. Kwa alipokuwa katika mazingira hayo, wakaingia kina Abdurrahman bin Shumasa al-Mahri pamoja na Abdullah bin Amr bin al-As katika mazingira yale. Abdullah bin Amr akamkumbusha baba yake, ya abati alam yubashshirk Rasulullah sallallahu alayhi wasallama bikadha, baba yangu hukumbuki mtume wa Allah alikupa bishara ya kitu fulani na kitu fulani? Hukumbuki siku moja Rasuli alayhi salatu wassalam alikwambia kadha wa kadha wa kadha?
Wanaume hata kama watakuwa ni mahodari kiasi gani, Kujiliwa baadhi ya wakati na mazingira kama haya, wakawahitajia wale ambao watawatia nguvu, wakawakumbushia juu ya kheri zao, wawabadilishie mazingira mabaya waliokuwa nayo, waende katika mazingira ya kujiamini na kumtawakkal Allah subhanahu wa ta'ala. Wanalitaja kadhalika ahlul ilm, ametaja al-Imam al-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala kwamba mmoja katika ahlul ilm ameongozana na al-Imam Sahnun kuelekea kwa Ibn al-Qassar wa huwa marid, ilhali anauma, akawa anatoa sauti za mgonjwa ambaye muoga anahofia kule aendako. Walipoingia kina Sahnun na mwenzake wakamkuta katika mazingira yale, wakamwambia ma hadha alqalaq, hali hii mbaya uliyokuwa nayo yatokamana na nini hii, mbona uko hivi? Akasema yule al-Imam, almaut almaut walqudum ala Allah, wallahi ni kifo, kifo na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walipomwona katika mazingira yale wakamkumbusha, wakamwambia alasta musaddiqan birrusul, wewe huwasadikishi mitume, huna imani ya kuamini mitume? Akasema naam, nawasadikisha. Walba'th, huamini ufufuo ya kwamba watu watafufuliwa. Waljanna wannar, huamini kwamba kuna pepo na kuna moto, huamini kwamba kuna hisab, huamini kwamba bora ya umma huu baada ya nabii wake ni Abu Bakr kisha Umar. Wakamuuliza masaili haya makubwa ya iman na aqida na tauhid, alafu akamwambia mut idha shit, mut idha shit, kufa sasa ukitaka, kufa sasa ukitaka. Muda wa kuwa unayaamini haya, kuna haja ya kupatwa na hii hali uliyokuwa nayo. Yeye ni alim anayejua haya na aliyefahamu haya, lakini baadhi ya wakati mtu aqil huondokewa na maarifa yake, akamhitajia yule ambaye atamzindua na kumtia nguvu na kumpa uimarisho wa nafsi yake. Haya yote tunayataja kuonesha nafasi walizokuwa nazo wanawake kwa waume zao, kwamba wajipambe na wasifu wa Khadija, wao ndio wawe ni msaada mkubwa na maliwazo kwa waume zao. Lakini kadhalika hadithi imemtaja Asia mke wa Firaun. Hilo la Asia mke wa Firaun ni kwa sababu ya kumwamini Mola wa Musa na Harun na kutokujali juu ya ufalme waliokuwa nao na mali na mazingira ya kufru waliokuwa nayo. Hayo hayakumzuia Asia kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kutokujali yale waliokuwa nayo katika mazingira duni ya kilimwengu, bali hakujali hata kuadhibiwa na Firaun, na aliadhibiwa na Firaun adhabu kali kabisa. Kipindi anakata roho akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akaitaja habari yake katika Qur'an. Wa daraba Allah mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa 'amalihi wanajjini min alqawmi adh-dhalimin. Wa daraba Allah mathalan lilladhina amanu, na Allah akapiga mfano wa wale walioamini katika mazingira magumu, mfano wa mke wa Firaun ambaye ni Asia bintu Muzahim alayhi salam. Idh qalat, aliposema wakati wa kuchukuliwa roho yake, rabbi ibni li indaka baytan fil janna, ewe Allah nijengee nyumba katika pepo yako. Wanajini min firauna wa amalihi, niepushe, niweke mbali, niokoe kutokamana na Firaun na matendo yake mabaya mabaya kabisa ya kudai uungu na mengineyo katika aliyokuwa akiyafanya. Inna firauna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa Innahu kana min almufsidin wanajini min fir'auna wa amali wanajini min alqaumi adh-dhalimin, na niokoe kutokamana na kaumu ya watu madhalimu, wasaidizi wa Firaun, hashiyatihi malaihi shi'atihi, niepushe na hawa kadhalika. Allah akamtakabalia dua yake. Hawa wanne ni wanawake waliokamilika, wamekamilika kwa sifa zao, kwa imani zao, kwa makarimul akhlaq waliokuwa wakiyasimamia, kwa mahasinul a'mal waliokuwa wakiyafanya. Wametajwa hawa kwa habari hizi kwenye Qur'an na hadith ili wawe ni uswatun hasana, ruwaza njema, mfano mwema kwa wanawake wa Kiislamu. Waige hawa, tashabbahu in lam takunu mithlahum fa inna at-tashabbuha bilkirami falahu. Kina mama wa Kiislamu, jifananisheni na hawa hata kama hamtakuwa mfano wao, kwani kujifananisha na watu wazuri huko kuna kufaulu, kama alivyosema mshairi, walhamdulillah.